Machozi.
Sofi, unajua kama unaumwa. Pole. Sofi, nakupenda.
Laimu, naomba niache. Laimu, naomba niache. Tena ikiwezekana naomba uende. Kwani kwamba mimi naumwa? Mimi naumwa?
Sofi, kumbuka Sofi, mimi siwezi kukudharau. Nakupenda kutoka moyoni.
Sikutaki. Naomba uondoke. Laimu, kwa mimi nimezaliwa kwa ajili yako peke yako? Sikutaki. Naomba uende. Naomba uende Laimu. Sikutaki. Hebu toka hapa. Laimu, sitaki kusikia neno lolote zaidi ya kunyanyua miguu yako na uondoke. Naomba niache. Usinizidishie ugonjwa wangu, sawa? Nachotaka unyanyue miguu yako na uondoke.
Una thamani kubwa sana kwangu. Siwezi kukudharau. Nimekuja mwenyewe kwa miguu yangu. Mimi nakupenda Sofi. Sofi, nakupenda.
Tego la mapenzi, tego pendo lanitoa machozi. Maumivu yananikabili, napata uchungu. Shughuli na sikufikiri kama linaweza kutokea hili.
Nitoa machozi.
Sophie, unaendeleaje rafiki yangu?
Natamani nami nitembee, natamani nifanye mzunguko wangu kama mwanzo. Sidhani kama mimi nitapona pia. Leo nimekuwa kama mzigo kwako.
Hapana Sophie, usiseme hivyo. Wewe ni rafiki yangu, tumetoka mbali, tunapambana na vingi sana. Usiseme hivyo, huwezi kuwa mzigo kwangu hata kidogo.
Pia mi sidhani kama nitapona tena. Unanipa moyo tu Pia. Natamani niwe kama mwanzo, nifanye mambo yangu. Ona sasa, leo nimekuwa kama mzigo kwako.
Sophie, mi siwezi kuliwaza, siwezi kuliwaza wewe. Mi nachokiongea ninamaanisha, nitakuhudumia, nitakupambania kama ndugu yangu. Wewe kwangu sio rafiki tu, wewe kwangu ni ndugu yangu, ni kama mdogo wangu Sophie. Sasa basi, yani hapa ninavyokuambia, ile danga langu limenipigia simu, kama unavyojua linatema hela kama mgodi. Yaani nikitoka huko moja kwa moja shoga wangu nakupeleka hospitali, utapona, utakuwa vizuri, utatembea kama mwanzo.
Sawa, mi najua tu unanibembeleza na kuniliwaza tu. Hii ni sio kwenye hali kama hii.
Haya, lakini ipo siku utayakumbuka maneno yangu.
Tego la mapenzi, tego pendo lanitoa machozi. Ah. Tego la mapenzi, tego pendo lanitoa machozi. Ah. Maumivu yananikabili, napata uchungu, shughuli na sikufikiri kama linaweza kutokea hili.
Naumia sana, napitia wakati mgumu sana mpaka nashindwa hata kuelewa shida ni nini na kwa nini iwe kwangu tu.
Pole sana shoga yangu, usikate tamaa, mbona bado mdogo, utapona.
Sidhani kama nitapona tena mimi, ila najua wapi nilipokosea.
Laiti ningemkubalia Kioka, haya yote nahisi asingenifika.
Sofi, natumaini leo utanipa jibu langu zuri ambao sitotegemea siku ya leo, jibu zuri sana kupitia wewe.
Unajua ni mtu ajabu sana. Alafu ulivyonisimamisha hapa, nikajua nataka kuniambia kitu cha maana au kitu cha point. Kumbe bado tu unaendelea kuongea upuuzi wako. Hivi Laimu, mimi mamangu alivyonizaa, alivyonileta hapa duniani, ananiambia nije kukupenda wewe? Hmm? Au wewe ulivyoshushwa hapa duniani uliambiwa tu nenda kule kampende Sofi kwa kuwa mwanamke niko peke yangu. Hmm? Yaani unanitibua, unanikera. Sina muda wa kumpenda mtu na sina muda wa kukupenda mtu kama wewe, takataka, yaani hujulikani mbele wala nyuma. Na sasa kukupenda. Alafu sio vitu vyangu. Yaani huna vitu vyangu.
Nakuomba sana usifanye sura yako fimbo kwa wengine. Ni heri unielewe, na vile vile umshukuru mama amekuleta hapa duniani, msichana mzuri mwelevu. Utaniumiza kifo.
Wewe Kiswahili uelewe. Wakati tuanze kuongea sasa Kijapani au Kichina ndio tueleweke, si ndio? Laimu, sikupendi. Sikupendi. Nimeongea kwa herufi kubwa. Na huo muda ambao unakaa hapo kupoteza kwa ajili yangu, ungeenda msikitini au kwenye huko vituo vya watoto yatima, naona ungepata thawabu. Hapo siku nyingine usije ukanisimamisha ukaongea huo utumbo wako, iwe mwanzo na mwisho. Yaani ukiniona, yaani fanya kama umemuona jini. Naona umenielewa eh?
Tego la mapenzi, tego pendo lanitoa machozi eh. Ah.
Kioka, we Kioka, mbona umetingwa na mawazo hivyo? Haya, tuachane na hayo lakini. Vipi swali langu? Kuna swali nilikuuliza nikakwambia ulifanyie kazi. Mpaka sasa hivi kimya, sijaona jibu lolote. Sijui umefikia wapi.
Shangazi, kuna binti nampenda sana shangazi, na huyo binti ninahisi mzee wake wewe unamjua,
Sasa kama ni mzuri Kioka, si ndio pa wewe sasa kukamilisha jambo lako? Wewe unamuona tu unampenda, unamwangalia, kwani usiongee naye ukamilishe jambo lako?
anaitwa Sofia.
Sofia gani?
Shangazi, mtoto wa mzee Barongo.
Mzee Barongo. Ah, yule binti
Yupo vizuri, yani vizuri sana, na nampenda shangazi, yani shangazi nampenda.
kama ni yule, niachie mimi, limeisha hilo. Binti, uzuri wako na urembo wako isiwe sababu ya kumnyanyasa mwanangu.
Amethibitisha anakupenda, kwa nini usimkubalie?
Si kila mwanaume naweza kuwa naye. Kuna wakati mwingine nakosa hata hisia.
Lakini umri umesogea, hautamani kuwa na familia?
Bibi, naona unanichanganya tu. Sina muda wa kuwa na familia na wala siwazi. Naomba niache.
Haya, lakini ipo siku utayakumbuka maneno yangu.
Sidhani kama nitapona tena mimi. Ila najua wapi nilipokosea. Laiti ningemkubalia Kioka, haya yote nahisi asingenifika.
Amna, usiwaze hivyo. Mungu atakusaidia, kwani kuumwa ni ibada.
Sawa sawa, ngoja tuone. Nasubiri tu ya hatima ya Mungu.
Bado mdogo, usikate tamaa.
Shangazi, siwezi kukutukana, tumbo moja na babangu. Shangazi, nakuheshimu. Ulichokifanya kamnasua yule binti, nampenda yule binti shangazi. Mikono yangu kwako ina heshima kubwa sana shangazi, na mambo yote uliyofanya mimi nayajua. Sitaki kuona mbaya shangazi. Mtoto wa watu anateseka shangazi. Mimi mwenyewe nimemuona kwa macho yangu mtoto wa watu shangazi anateseka. Kwa nini shangazi mfanye vile? Na kuomba shangazi, nipo chini ya miguu yako shangazi, kamnasua mtoto wa watu. Mtoto wa watu anateseka shangazi, mtoto wa watu mpaka kuinuka. Shangazi, nakuomba kamnasua mtoto wa watu shangazi. Mtoto wa watu hana pa kwenda, alikuwa sio vile shangazi. Ni bora nikatae vile vile, lakini usimfanye vile shangazi, nakuomba mwache uhuru, usimnyanyase shangazi, nakuomba, nakuomba shangazi. Leo hii natimula mimi kama kuku,